Mabaya ambayo niliwahi kumtendea mama, napaswa kumomba radhi.
Mm.
Kwa sababu unaweza kufanya kosa kwa mama akabidi tu auchure kwa sababu wewe ni mtoto.
Mm.
Lakini vipo vingi ambavyo vinamgusa kutoka kwako. Huenda alikuwa akikwambia labda uende chuoni hutaki, labda akikwambia usifanye hivyo, unaona wakati wangu umefika, lakini kumbe bado wakati haujafika. Lakini mzazi anaposema wewe mtoto, unaona kama vile anakubana, hususan wanaolelewa na mama wa kambo.
Mm.
Wanaona kama hawana mapenzi, lakini tukumbuke kwamba mama ni mama. Yoyote, awe wa kambo, awe mdogo, awe wanamuita sijui mchawi, wawe wanamuita majina ya ajabu ajabu, lakini still atabaki kuwa mama.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Nikianza kuzungumzia kitu ya mama, nafikiri tunaweza tukamaliza kipindi mpaka kesho asubuhi na bado sijamaliza. Kwa hiyo mimi nampenda sana mamangu na napenda pia wanawake wote wanaojiamini. Napenda wasichana wenzangu, na ndio maana natengeneza vitu ambavyo vinamfanya yeye msichana kama atakuwa amemkosea mamake basi arudi nyuma na kumwomba radhi ili maisha yaendelee. Without mama we have nothing.
Mm. Yes. Nafikiri tutakuwa tumesikia ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza baada ya kuja ujio wa thamani ya mama.
Yes.
Na siku ya leo ndo siku ambayo tutazindua.
Yeah. Tazindua mara kwanza kwa kusikiliza kwa sababu hawajai kuisikia, na pia ni nyimbo ambayo tunatamani tuitambulishe zaidi na zaidi, iweze kuwa juu kubwa zaidi kama ilivyo Mama Nipe Radhi.
Mm.
Because Mama Nipe Radhi nikiimba hapa sasa hivi kila mmoja anaona kama imetoka jana, wakati ina takriban miaka 6 nyuma.
Mm. Ya, kama bado mpya vile. Mm.
Kwa hiyo waendelee kusupport kazi yetu, tunawapenda na tunafanya kazi kwa ajili yao.
Kiingilio ni shilingi 10,000 tu, msikilizaji ambaye unatusikiliza. Uwe popote pale, unaweza ukawahi mapema kabisa kuanzia majira saa 1 kamili za usiku. Unatoa shilingi 10,000 yako tu na unaingia pale Avenger, alafu unakwenda kuona Isha Mashauzi na